Mandala toka Dar es Salaam mpaka hapa kwenye dhidi ya Singida Black Stars, mechi ngumu kweli kweli, pointi 9 mmepata zote ugenini. Unakiona kikosi chako ni kama vile ambavyo kilikuwa kinaongelewa mwanzo na wachambuzi?
Kwanza ndo timu bora mpaka sasa hivi ambayo timu imepita katika misukosuko mikubwa, lakini tumekusanya alama 3. Kwanza tumekusanya alama 9 tukiwa ugenini mechi zote. Pili, katika timu ambazo zinatuzuia sisi katika ubingwa tumechukua alama 3 kila timu. Timu moja hapo ilituzuia sisi kuchukua ubingwa msimu uliopita ilikuwa Pamba, tumefunga tumechukua alama 3. Tukiwa pungufu uwanjani kadi nyekundu. Mechi ya pili Kagera Sugar tukiwa pungufu uwanjani ugenini tumechukua alama ngapi? 3. Leo tena Singida hapa tunachukua tena alama 3 tukiwa tena nini? Pungufu. Kiufupi kadi nyekundu zimeandaliwa kwa ajili ya Simba, kadi nyekundu. Na kila kadi nyekundu imeandikwa kwa ajili ya Simba Sports Club. Kadi nyekundu zimeandikwa kwa ajili ya Simba. Na hii VAR si VS nini si imeletwa kwa ajili ya Simba. Sisi tunajua. Na sisi nataka waitoe, waiache hivyo hivyo. Kila mechi tunataka mchezaji mmoja apewe kadi nyekundu. Wafurahi wao.
Kwa hiyo kabla mchezo unakuwa hujaisha kama mjapata nyekundu.
Hatufurahi, hatuna raha. Tunakuwa hatuna raha. Lazima tupate kadi nyekundu tuna enjoy. Yaani wana Simba sasa tuna enjoy timu yetu imepata kadi nyekundu. Tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi tuna kikosi bora, tunachukua alama 3 tukiwa pungufu uwanjani. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo TFF za kadi nyekundu zote waziandike Simba zote. Simba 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 Simba, kila mechi tupe kadi nyekundu. Leo Mwamba, umeona Mwamba? Huyu leo huyu kaja na milioni 5 huyu.
Milioni 5.
Kamletea Doumbia huyu hapa. Doumbia kamletea leo. Kwamba huyu anamwangusha Doumbia, una huyu wewe unakosa unapishana hela. Huyu mechi ya kwanza kaandaa milioni 5. Mechi ya pili milioni 5. Huyu ni shabiki wa Doumbia, umeona hata nywele zake.
Bwana pacha wa Doumbia hapa milioni 5, lakini Doumbia ni kama vile anazikimbia kimbia. Hii inakuumiza kiasi gani?
Doumbia mechi ya tatu ananikimbia. Mechi ya kwanza nilitegemea atatoa assist, atafunga goli, hajafanya chochote. Mechi ya pili leo nimemuinda mpaka kipindi cha pili sijaelewa elewa, yani naona lakini mimi Doumbia ndo mchezaji wangu ambaye namuelewa. Yani wampe muda ujue, ukiwa na macho ya rohoni ndo utajua uwezo wa Doumbia.
Lakini leo Doumbia ameingia kipindi ambacho timu iko pungufu, inawezekana ikawa ni sababu ya yeye kutokufanya vizuri.
Sidhani kama inaweza kuwa ni sababu, ila anachoamini hii milioni 5 ambayo nimeiandaa.
Unajua
Uzuri Mandala milioni 5 yenyewe kaiona ipo kwenye gari mule ndani.
mimi tumekuja
Yaani akifunga tu hela yake iko pale pale. Kikubwa tu afunge goli au atoe hata assist basi.
basi. Basi mimi nilimwambia kwa sababu huyu ni shabiki wa Doumbia. Na mimi mara nyingi namsihi Doumbia ajitahidi kwa sababu huyu kaamua kaandaa mechi 5 mfululizo. Doumbia kila akifunga goli moja milioni 5. Anapishana na nini? Na pesa. Lakini sasa kama anapishana na pesa ajue kwamba kuna mdau wake mkubwa huyu hapa, kiboko ya Kanji, mtaalamu mtu bingwa. Akifika uwanjani awe ana score anatoa assist, milioni 5 yake ipo. Na hatuongei. Sisi tumekuja na sisi tumefunga. Mimi sikutaka kuja leo. Tumekuja kwa ajili ya milioni 5 ya Doumbia tumpe uwanjani. Umeona? Kwa hiyo ajue kwamba sisi mashabiki wa Simba tunampenda na tunamkubali pia, tunafanya nini? Tunamjali Doumbia.
Alafu kingine ndugu mwandishi, naomba umtafute Doumbia popote alipo pale. Nakupa elfu hizo 20,000, umtafute, umuulize, mwambie milioni 5 zangu atazichukua lini?
Unapewa okota. Okota.
Yaani milioni 5 zangu atazichukua lini?
Okota. Asante sana. Okota.
Umenielewa?
Hiyo ya kwanza.
Mtafute unapoweza. Nataka hizi milioni 5 atazichukua lini?
Okota.
Mimi kama mwandishi nakuhakikishia hilo.
Nisikize.
Asemi.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Umemwona huyu? Huyu anaitwa kiboko ya Kanji. Mtaalamu mtu bingwa kabisa. Umeelewa? Huyu ukienda kwenye masuala wa kutengeneza WhatsApp channel mtu bingwa. Kwa hiyo tumekuja na fuko la hela, sikwambii shilingi ngapi, tutakabwa. Hatujui nchi.
Ila Mandala mimi na tunapita njia moja hivi.
Sasa mimi nimekuja na chopa. Ndio tofauti wangu mimi na wewe. Wewe umekuja na uso wa kima, mimi nimekuja na chopa. Wewe ushangai saa 3 nilikuwa mjini da. Saa 10 niko hapa. Ushangai nimekuja na nini? Pesa. Mwenye pesa sio mwenzako. Pesa inaongea. Pesa sio tatizo. Pesa sio tatizo. Pesa sio tatizo.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba wana Simba mmejipata mapema sana, mnakuja na pesa uwanjani.
Ndio, sikilize. Ndio timu tajiri kwanza usisahau. Kama nikupe kwanza siri ya Simba. Simba ndio timu pekee kitovu chetu cha Simba kimezikwa Uarabuni kwenye visima vya mafuta. Kwanza Simba, kuanzia viongozi, kuanzia mashabiki, wote tuna pesa. Gharama shilingi ngapi kuja huku?
Ni nyingi.
Ni nyingi. Tumekuja huku tumetumia gharama kubwa na tunaondoka na tunafurahi. Uzuri timu yetu inashinda, inapata alama 9, kuna kadi nyekundu. Na wasiache kutoa kadi nyekundu. Sasa kila mechi watoka kadi nyekundu. Toeni kadi nyekundu. Toeni kadi nyekundu.
Mandala, turudi kwenye matokeo ya uwanjani. Libasse Gueye mechi 3 assist 4.
Nikwambie kitu, sasa hivi Simba ina watu hao wanne, ambao watu wanne ukiwaunganisha unapata sasa na timu 3 za Tanzania zote. Watu hao Yaani ukiunganisha watu unapata timu ngapi? Karibia tatu za Tanzania. Hapo unaipata Yanga, unaipata Singida, unaipata Azam, wachezaji wanne. Hapo unamwongelea Lebasi, unamwongelea Maema, unamwongelea Mpanzu, hapo unamwongelea Chama. Watu wangapi? Ogopa huo ukuta nakwambia. Yaani hiyo safu ya ushambuliaji ukichukua kama ilivyo, ukipeleka Man City mbele kumweka Haaland, Man City anakuwa bingwa.
Acha basi.
Mimi ndio nimekwambia. Anakuwa bingwa wa ligi kuu Uingereza. Mimi ndo nakwambia Simba ndio timu pekee, timu yenye quality kubwa kama hujui. Watu wamedanganywa, wanacheka wao si Shalulile sijui nani. Sasa ukimwangalia ile Shalulile safu yao washambuliaji, juzi Costa alikubali kila kitu kukaa nyuma, wafungwe. Sisi tunacheza mechi kweli. Sisi tunacheza mechi na Singida, tunacheza mechi na Refa, tunacheza mechi na VAR, tunacheza mechi na Yanga, ni mechi moja. Mechi nne. Singida, Yanga, VAR, marefa, sisi peke yetu tunacheza nao na tunashinda, tunachukua alama tatu. Simba ndio bingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Sasa ni tu kwa kumalizia, baada ya mechi dhidi ya Coastal Union mnakwenda preliminary stage CAF Champions League. Kwa jinsi ambavyo unaona kikosi chako na kwa jinsi ambavyo mnaenda, unaona kikosi chako kikifika mbali kwenye michuano ya CAF Champions League?
Wewe ni mtu wa mpira. Nadhani unauangalia mpira, alafu uzuri mpira ni mchezo wa wazi, hauchezi chumbani unaona. Ukiangalia Simba ilikuwa inashambulia mpaka sasa hivi timu ambayo imepiga pasi nyingi kwenye ligi kuu Simba. Mpaka sasa tumepiga pasi 370,000 pasi uwanjani.
Hesabu kumbe.
Mimi si mtaalamu, nafanya analyze. So unajua elimu ndio mambo ya elimu. Umeona? Kwa hiyo tumepiga pasi 370,000. Yaani Simba mpaka sasa hivi ndio timu pekee iliyopiga pasi nyingi duniani. Ukitoa Man City, timu inayofuata duniani Simba. Wewe unabisha.
Kwa hiyo hadi Barcelona mnampita. Hadi Barcelona kwenu akanyagi.
Hakuna timu nyingine zaidi ya Simba. Ndio timu yenye quality. Mpaka sasa hivi nakupa taarifa, watu wanaogopa, wanafikiria Simba kwa klabu bingwa. Wakimwangalia Lebasi kawaka, Chama kawaka, Maema kawaka, Mpanzu kawaka, Doumbia ndio hivyo, anajitafuta.
Nisiende mbali sana. Mandala, nisiende mbali sana. Naomba uizungumzie mechi ijayo dhidi ya Coastal Union. Wametoka kupoteza dhidi ya Young Africans na baada ya hapo msiba ni wanakuja kwenu pale, mnakutana nao mechi ya kwanza mkiwa mnacheza nyumbani. Unaona mechi dhidi ya Coastal Union ikiwa na ugumu kiasi gani?
Sioni timu ya kuzuia Simba kwenye ligi kuu Tanzania. Yaani mimi sijaona Simba timu yetu ije imzuie Simba sichukue alama tatu. Ila sasa tu ni wasi waandae tu kadi nyekundu ya mchezaji mwingine basi. Ila timu kuja kuizuia Simba hakuna, wasijidanganye. Umeelewa vizuri? Tuliwaektia kwenye ngao ya hisani. Tuliwaektia. Tukajifanya sisi wabovu.
Kwa hiyo mlikuwa mlitaki?
Tuliwaektia. Sio kama tulitaki. Ile ni mbao, tuwezi kuchukua mbao sisi. Tumewektia. Tumewektia ngao ya jamii, tunakuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania.
Kwa hiyo